Hayo ni mawazo yetu sisi kwa kile ambacho tunakiona. Sasa akisema tukae hapo, kwanza Yanga ndio timu pekee kwenye ile kundi kombe haina. Wenzake wote wana vikombe. Sasa sisi tusemeje? JS Kabylie sio ana makombe mawili ya CAF. Kwa hiyo FAR Rabat ndio timu ya kwanza Morocco kushinda kikombe cha CAF. Ukija huyu mwingine aliokuwa hapo ndo tusiongee kabisa. Haya tusemeje sasa sisi hali? Basi Yanga ataongoza kundi kwa anachowaza yeye labda. Wakacheze bwana, wakacheze na FAR Rabat, wanacheza na timu ngumu. Hawachezi na Mtibwa. Hawachezi na Pamba Jiji. Wote tunafahamu. Hapo Mike tulikuwa tunaulizana mshambuliaji wa Yanga nani?
Yani kwa hiyo tunaweza tukazungumza kwamba Yanga anakwenda kwenye mechi hiyo wameshajipata ama hawajajipata.
Kujipata kwenye eneo lipo kwenye ligi kwa kuna shida ndani. Mimi nishasema kuna makocha wanne ndani na umechukua kombe la ligi, makocha wanne.
Wao wenye kikosi. Yaani wao wenye kikosi chao.
Sasa kimataifa ndo tutaona hapo sasa kwenye hiyo mechi. Kwenye ligi huko ndani, kwani ligi anaongoza nani Saidi?
Yanga.
Ligi anaongoza nani?
Kwani si unaweza kaongoza ligi alafu usifurahi ama
Kapoteza mechi ngapi? Blaza, unaongoza ligi afu unasema usifly.
hakupoteza mechi?
Ushawahi kuona timu ya wapi? Mimi sijawahi kuonaga mimi, ndo yale yale. Tunafungwa mechi unasema tumecheza vizuri na tushafungwa. Hapana. Unaongoza ligi afu useme kwamba hauna furaha.
Yaani namaanisha kwamba unaweza kashinda hapo hauna furaha.
Sijawahi kuona mimi hicho kitu. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwenye football cha kutakiwa ni kushinda, ndio kitu cha kwanza. Ndio maana unaambiwa cheza vibaya, fanya unavyoweza kwa mbinu zozote, shinda mechi.